Kuwa ni swala la muda tu kujua Taifa Stars itapangwa kwenye grupu gani ambapo itakuwa inashiriki mashindano ya AFCON mwaka ujao. Sasa mapema sasa hivi makundi yameshatoka na Taifa Stars ishajulikana ipo kundi gani. Kundi ambalo yupo Taifa Stars ni kwamba kuna timu ya Nigeria, lakini pia kuna timu ya Tunisia, kuna Uganda pia, lakini ndo na Tanzania yuko hapo. Sasa sijajua kwa wewe umelipokeaje kundi hili na unaona je Taifa Stars atatoboa kwenye ile kundi? Ukilinganisha na wengi walikuwa wanaliwazia sana, kwa sababu ukiangalia poti aliyokuwepo Taifa Stars na poti ambazo zilikuwa zimebaki, makundi yote yalikuwa ni hatari sana. Sasa hapa ukiangalia kwenye ile kundi, mtu ambaye kidogo Taifa Stars anaweza kamweza labda ni Uganda ambayo anaweza wakapishana, lakini huyu Nigeria na Tunisia kidogo ni ardhi na mbingu. Kwa hiyo tuombe tu kwamba mashindano haya labda kitokee kitu kingine ambacho kinaweza kikabadilisha pepo, lakini kwa kundi hili kikubwa tupambane tu, kwa sababu hapa zitahitajika timu mbili kutoka ili zipite. Kwa hiyo sasa hapa mwanake sisi tung'ang'ane, tupambanie nafasi. Uganda tuwe na uhakika wa kuchukua pointi 6. Tunisia pia tuwe na uhakika wa kuchukua tangalau pointi 4. Kwamba angalau hapa akija Tunisia tumfunge, lakini tukienda kwake labda tukatoe draw. Lakini Nigeria hata tukipoteza mechi zote mbili angalau tutakuwa kidogo tumepiga hatua. Lakini ukisema upambane, usijui upambane na Nigeria ukapambane na Tunisia, utajikuta nguvu zote zinaisha, afu mwisho siku hakuna unachokifanya, unavuna pointi 0. Sasa kundi ndo hilo, na kidogo nikajaribu kuona maoni ya Watanzania, japokuwa wengi wanafurahishwa na huu uraia ambao wachezaji kadhaa kutoka Singida Black Star wameuchukua. Kuna kina Arthur Bada, lakini pia wapo akina Kamara Kamal, au pia wanaweza akaja kuisaidia Taifa Stars kuenda hata kupepesuka kwenye ile kundi kidogo, angalau tupate hata point. Lakini maoni ya wengine wao wanasemeje? Naanza na huyu anaitwa Saidi Suleiman, yeye anasema hey, kumbe Tanzania kuna watu bado wanashabikia mpira. Lakini huyu mwingine anaitwa Simon Lucas, yeye anasema hili kundi wamepanga viongozi wa Yanga ili watukomoe na Taifa Stars. Lakini mwingine anaitwa Amos Mkurubi, yeye anasema tutavuka. Yes, anatoa matumaini kwa timu ya taifa. Lakini huyu anaitwa Gothadi Mwago, yeye amesema tumetoboa. Wakati Rafael Pela yeye anasema kazi ipo hapo. Wakati huyu Ezra Rwesha yeye anasema kundi gumu, bati ubaya ubwela mpaka kieleweke, all the best Taifa Stars. Wakati John Ross yeye anasema Mungu ibariki Tanzania. Jackson Godfrey yeye anasema ha, ni muda wa maumivu sasa, but God bless my country Tanzania. Na wa mwisho anaitwa Akalo Ndugu, yeye anasema kila hatua ombea dua, Simba nguvu. Simba nguvu moja. Okay, fine. Huyu yeye ni shabiki wa Simba inaonyesha. Kwa hiyo maoni ndo hayo na kundi ndo hilo mmeliona. Yupo Nigeria, yupo Tunisia, yupo Uganda na sisi Tanzania. So ni sisi wenyewe tutavuka au itakuwa ni baraa.